Betika, piga mpunga
Upige mpunga na mwisho wa mwezi upige pikipiki na smartphone.
pamoja na mpuzi.
Mbuzi.
Ah bwana.
Hatari kaka.
Rich Kiss is here, ladies and gentlemen, aka Mr. Nani vile?
Mr. Body Fames.
Mr. Body Feint.
Body faint.
Ah, wale kumbe bado unajua ngoja basi nilikuwa sijaelewa bwana. Wale mabody feint ndo kama walivyo kina nani kina
Nini?
Chama.
Clatous Chota Chama.
Ndio.
There you are, bro.
Ah, bwana we.
At least you're familiar.
Ah, you're familiar.
No, I am familiar.
You're familiar?
I am the one who said ni kama wakina Chama.
Mapema.
Ah, sasa mimi
Ah, kumbe ndo ulisema?
Eh.
kwamba mimi naelewa kwa sababu si alikuwa anamuita nani yule kwamba bwana
Okay. Unajua
Locomotive faint.
Locomotive Feint. Nanielewa bwana.
ndo anasema there you are. Yani angalau sasa umeshaelewa kwa nini najiita hivyo, na ni moja kati ya AKAs ambazo watu wengi sana wanashindwa kuzisema.
Yeah.
Wengine wanaitaka Mr. Bonaventure. Sasa Bonaventure tena nini?
Sasa si stamina kaka. Wanakuita Mr. Bonaventure.
Sasa
Mr. Body Faint.
mara mtu mwanangu sana DJ Chika anaitaka Mr. Body Fence. Sikiliza bro.
Ah, cheki bwana anaibiza tena.
Nini tena?
Chika na mambo mengi.
Anyway, Mr.
Hana muda.
Body Feint.
Yeah.
Kwanza kipigo cha jana Yanga ameonyesha, unajua Yanga wanaenda kucheza na Al Ahly.
Yep.
Wamejaribu kuwatisha Al Ahly kwamba bwana sisi huku nyumbani tuna bonda.
Yeah.
Umeona mtu amepigwa sijui amepigwa sita.
Sita.
Unanielewa, goli sita.
Wiki kasoro moja.
Ah, nikasema dai se. Bana yule Allan Okello naye nimemuona kuna vitu viko mule.
Hiyo ndio mbuzi.
Ana vitu vyake
Hiyo umeona hiyo sita uliposema wiki kasoro moja.
eh?
Hiyo ndio mbuzi kasoro.
Kasoro buku. Unaona bana.
Yep.
Kwa hiyo nikasema hatari sana. Lakini wakati huo nimeona taarifa za Msimbazi kumshusha Kibabage pale na yule Toure.
Yeah. Ture.
Nimeona pia na stories zikisema kwamba kuna mtu ataacha.
Clatous Chama tayari ashasajiliwa Simba unajua.
Ah, kaka hujui?
You gotta trust me, bro.
Mimi nimesikia story, ndio maana nikataka wewe uje
I do trust you.
Yeah. For sure ndo kitu ambacho kimehappen asubuhi.
unithibitishie hapa.
Na usajili umekamilika sana, umekamilika mapema leo kabla ya saa 6 mchana unajua.
Mimi confirmation yangu nimepataje unajua?
Yeah.
Nimeona Chama pia. Sijui kama labda ni AI. Ila Chama account yake ya Instagram, account yake ya Instagram imepost picha ya Kibabage kukaribishwa Simba, ile welcome to Simba ile amepost Insta story.
Okay. Lakini umeingia kwenye akaunti yake kabisa binafsi ukaona.
Ah, mimi ni mwanachama, tunajua watu wa mjini, watu wa Instagram. Ni mwanachama tu nilivyoona nikapitisha ni yeye.
Yeah.
Okay.
Eh.
Aya, leta mastori yakoje?
Yeah, so point ya msingi ni hiyo kwamba Simba wamekamilisha usajili wa Clatous Chama na leo unajua leo Singida Black Stars wanacheza mida ya saa 1, wanacheza na timu ya JKT Tanzania na mechi inapigwa pale kitaa changu kabisa cha Mwenge.
Ah, KMC.
KMC Complex pale usiku kwa mara ya kwanza, na nafikiri nitaenda uwanjani pale leo.
Ndio nimeambiwa mechi inachezwa usiku.
Sasa unajua ule uwanja umewekwa taa. So nafikiri watu wengi sana watapata time kama watataka kwenda kushuhudia hii game. Lakini taarifa yani sasa kinachotuumiza sisi waandishi wa habari kichwa ni kwamba je, Chama atasafiri na Simba? Kwa sababu hii ni mechi ya leo, mechi ya leo ni ya goodbye. Yaani Chama ni kama anaaga hivi leo.
Bwana cheza la.
Anacheza, yeah.
Ah, kimuumiza bana, anacheza na timu gani?
Wanacheza na JKT Tanzania.
Ah, kuna watu na watu wanajua hivi tu.
Eti anacheza. Oya, yani wewe Tony bwana.
Wanamuumiza ile ile ili akija Simba ale bench kakaangu. Jamani,
Ah, huyo sema kama una make sense hivi.
tuna mechi tarehe 23 guys. Mimi najua figisu za bongo mpira. Huyo Chama kama vipi acheze hata dakika 10 za mwisho. Sema hizo hizo watu wanacheza na wewe. Msije mkamuumiza Chama, watu wana mechi atusaidie.
Ah, tumalizane kwenye hiyo story time.
Hivi yeah, ndo mimi nachotaka tu kumuuliza tu, kumbe bado unamuelewa Chama.
Simba wenyewe hawawezi sasa hivi.
Mbona kama mashabiki wengi Simba Okay, sawa sawa.
Ah, Chama mtamu, Simba hawezi kitu, hamna watu sasa hivi kaka.
Tukitoka pale ni UEFA Champions League na leo kuna mechi nyingi kubwa, lakini mechi kubwa zaidi ni mechi kati ya Arsenal na Inter Milan, moja kati ya mechi bora kabisa za Arsenal, eh?
Yeah! Sema sisi. You don't know I'm Arsenal fan. Mimi ni mshika bunduki, mimi ni mshika mtutu.
Okay, I didn't know, bro. I wasn't familiar with your game. So kama ni hivyo basi sawa. Moja kati ya mechi nzuri sana na zinakutana timu mbili ambazo zina uwezo mzuri sana wa kufanya defense actions. So nafikiri itakuwa moja kati ya mechi bora zaidi. Sasa kwenye basketball ni kwamba Jimmy Butler ambaye anachezea timu ya Golden State Warriors atakaa nje mpaka mwisho wa msimu baada ya kupata jeraha la goti, na alipata jeraha hili katika mchezo ambao alikutana na timu ya Miami Heat, timu yake ya zamani. So tusubirie tuone itakuwaje, lakini ni moja kati ya viungo muhimu sana, au na tunasema yani kwenye msosi kuna kiungo ambacho kikosekana inakuwa na machumvi Sasa Jimmy Butler kina Steph Curry wakikosekana pale mmoja wao kidogo inakuwa noma.
Chumvi baba.
Na ukiangalia GSW Bado hawapo tena kwenye ule, hawapo kwenye ile climax fulani hivi ambayo tumewazoea kwa misimu kadhaa iliyopita. So kukosekana kwa Jimmy Butler pia inaweza kuwa ni tatizo zaidi. Na story nyingine kuhusiana na NBA itakuja baadaye au zitakuja baadaye kwenye upande mzima wa Joga Bonito na kesho kwenye Crown Sports.
Ah, natamani unimalizie tu hapo kidogo. So far rank ikoje sasa hivi kupitia NBA kwa maana ya timu ambayo iko pale juu?
Of course timu ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kuna timu kama tunasema Oklahoma City Thunder Ya kina Shai Gilgeous Alexander na kina Caruso na wengine wanafanya poa sana.
Oklahoma.
Nafikiri ndio timu ambayo sasa hivi iko top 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 top. Lakini timu nyinginezo ni kama kuna timu ambazo zina struggle. Timu kama Boston Celtics msimu huu hawapo tena hawako vizuri sana. Lakini pia New Orleans Pelicans pia nao hawapo tena vizuri kivile. So kuna baadhi ya timu ambazo msimu huu hazipo sawa, lakini kwa asilimia kubwa sana timu ya tunasema Oklahoma City Thunder bado ina maintain kwa kile ambacho ilifanya last season, na pengine na kuna nafasi kubwa pia ya kucheza finals za NBA kwa sasa hivi.
Oh, yeah.
Yeah.
Hizi hapa mwanangu za kutosha.
Yeah, sasa kweli eh?
Eh, kaka.
Ah, utaratibu ukoje wa urushaji wa kindege? Utaratibu tunaujua by the way, utaratibu wa tunajisajili vipi? Hapo ndo waga changamoto.
Utaratibu sharti uwe na pesa kwanza kwenye akaunti yako ya Betika.
Utaratibu wa kurusha ndege sisi tunajua. Lazima turushe.
Pesa kwanza, weka kiwekeo.
Ah, kiwekeo.
Kirushio, eh. So make sure unaweka pesa yako kwenye akaunti ya Betika kama unayo, lakini kama hauna akaunti ya Betika, don't worry. Hiyo namba yako ambayo unayo inaweza ikawa ni username yako baada ya wewe kuweka pesa ambayo hiyo pesa unaweza ukaiweka kwa process zifuatazo. Kama unatumia M-Pesa, Halo Pesa, Airtel Money au Mixx by Yas, nenda sehemu yako ya kufanyia miamala, chagua lipa bill kwenye menu yako hapo, weka namba ya kampuni ambayo ni namba 54 54 54. Baada ya hapo kumbukumbu namba utaweka 921, then kianzio pesa ni kuanzia shilingi 200, thibitisha, alafu ingia zako betika.tz, ingia hapo, rusha ndege uwezavyo. Mwisho wa mwezi ni wiki ijayo, inatoka zawadi kubwa, draw kubwa hapo. Kuna pikipiki zinatoka pia, smartphone na pesa.
Oh yeah, bana, kwa niaba ya watu wote waliosikiliza leo hii tulikuwepo sisi hapa. Shout out pia kwa Rich Kiza aka Mr Body Fame.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.